Twendeni tukafanye kazi. Kipindi hiki mnaona mvua zinanyesha, tusiende kuendelea kulalamika tukiwa tumelala nyumbani, tusilalamike tukiwa kwenye karata, tusilalamike tukiwa kwenye kahawa. Twendeni tukafanye kazi, tujenge uchumi wa familia zetu. Kanisa linahitaji pia waumini wenye uchumi imara. Bila uchumi imara hatuwezi kulijenga kanisa la Bwana. Niwaombe sana, twendeni ndio maana tunafika mwisho wa mwaka kuleta mbegu, kuombewa baraka na kubarikiwa. Twale tunapofanya hivyo, twendeni tukafanye kazi. Waumini wenzangu, mimi ni mbunge wenu, nazidi kuwaletea fedha. Mnaona michango mliokuwa nao zamani tofauti sana na leo. Ukienda kwenye shule zinajengwa bila hata kuchangishwa. Wazee wa Chona wa Chambo hapa Nyawishi juzi nimepeleka milioni 50 wajenge malizie zahanati yao. Pale Shimba pale Busure nimewapelekea fedha kupaua zahanati yenu na kuikamilisha. Mafundi tayari wameshachukua vipimo. Wiki ijayo inaanza kujengwa ile zahanati yenu ikamilike. Kwa hiyo kazi yenu ya sasa hivi ni kwenda kufanya kazi, mjenge uchumi wa familia zenu. Na mnapoenda kulima, kama una kambuga nenda kapande, kama una vipamba nenda kavipalilie vizuri, kama unalima viazi nenda kalime viazi, kama wewe kwako unalima mahindi nenda kayatunze. Mlilalamika mbolea, Mheshimiwa Baba Paroko, nimeleta kituo cha mbolea hapa Chona. Mmeiona kwenye mashamba yenu, mmeiona kwenye mahindi yenu. Nendeni mkafanye kazi. Huduma ninazowahudumia Chona sihudumii kata zingine hivyo. Nafanya hivyo pia kwa sababu mna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anayetoka katika mkoa wa Shinyanga, anatokea Chona. Ninajenga zahanati zenu na barabara zilizo katika Baba Paroko, kuwa na amani. Nimepewa na Mheshimiwa Rais bilioni 4 na milioni 700 kukarabati barabara zote zilizo katika na maji na kuweka madaraja. Magreda yameanza, yako njiani, yanakuja, yanaenda yanapiga. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu mimi niendelee kumshukuru. Amelesha mvua kubwa, amewaelekeza TANROADS na TARURA kila barabara inatakiwa iwekee daraja la aina gani. Tayari Mwenyezi Mungu amewaonyesha. Kama walikuwa wanaweka vile vidogo vidogo, mwaka huu tumezolewa na maji vyote. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu, amewaonyesha. Mheshimiwa Rais yuko vizuri, ametupa fedha. Baba Paroko hapa sio kwenye mkutano, mimi nachomekea tu baba, kwa sababu hawa ni waumini wako, lakini pia upande wa pili ni wapiga kura wangu, hakuna namna. Ndio maana leo mimi niko hapa. Ndio maana leo niko hapa. Najua mimi wakina mama sasa nawapigia saluti kabisa hivi. Akina mama mnaweza. Mna mama mnaweza. Na wakina mama wakiamua jambo lao mpaka likamilike. Mkuu wa wilaya ya Kahama ni mwana mama. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga ni mwana mama. Mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu ni mwana mama. Akina mama, nendeni mkazilinde familia. Nendeni mkasimamie uchumi, mkabane matumizi ya familia. Maana mkiuza mahindi, ukivuna mahindi, ukavuna mpunga, ukavuna pamba, ukavuna karanga, hakikisha inayoenda kuuzwa umejua matumizi yake, hela inaenda wapi. Tunafanya hivyo kwa sababu mwaka huu ni wa neema. Hatuwezi kujua miaka minne mitano ijayo kutakuwa na hali gani. Umepata gunia zako 10, 20, 30 za mpunga, chukua 20, piga hesabu ya magunia yako. Wewe kwa mwaka mzima unakula magunia mangapi ya mahindi? Ya mpunga unakula magunia mangapi? Ya karanga nwili magunia mangapi? Madebe mangapi? Edichene inayobaki, hakiba inayobaki kama ni mahindi nenda kauze. Lakini kubwa kuliko yote, tumuombeeni Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Ushetu anatupa fedha, mmeona. Juzi mwenezi nimepewa bilioni 1 na milioni 880 na laki hizi laki 5. Naenda kupeleka vifaa vya kisasa kwenye zahanati na hospitali ya wilaya. Haina haja ya kwenda Kahama. Vifaa vya kisasa viko hapo hospitali ya wilaya. Tuna x-ray, tuna kila kitu, operation zote zinafanyika na wahudumu wetu tumekaa nao vizuri. Wanahudumia wananchi kwa uhakika bila kuwabagua, bila kuwatukana.
Asante Yesu.
Ni kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais. Na mimi mbunge sitaki kuuvaa ubunge, sitaki kunenepa kwa ajili ya ubunge, sitaki kuonekana kwamba mimi ni mbunge.
Nitaendelea kuwa mwenye maisha ya kawaida, nitaendelea kuwa mtiifu kwenu, nitaendelea kuwa kiongozi wenu mwema, na mimi ni katekista kwa wananchi wangu.
Asante sana Yesu.
Na mimi Paroko nitaendelea kuwa katekista huko nje. Tukiwa ndani napiga magoti kwenu. Nikiwa nje huko nitaendelea kuwa katekista wa kuwahubiria waumini wangu. Kwa hiyo niwaombe sana, twende tukafanye kazi, tupendane, tuvumiliane, tusameheane. Naendelee kuwaomba kwa niaba ya familia yangu na niaba ya ofisi ya jimbo la Ushetu, kama kuna mahala pia na mimi nawakosea, mjue na mimi ni binadamu, sijakamilika na mapungufu. Muendelee tu kunisamehe. Ninapofanya mazuri pia mnanisifia, ninapoharibu mjue kwamba na yeye huyu cherehani ni binadamu. Ndugu zangu, mimi nawapenda sana wananchi wa Chona. Basi na mimi mwisho wa siku lazima nitoe hela, na mimi nitoe kanikoko, lakini tumekubaliana na familia yangu tutachangia gari ya faza ikarabatiwe. Tuna ugeni wa waziri kesho kutwa. Baada ya waziri kutoka, tunampa milioni 2 faza aweze kukarabati gari yake.
Yesu, asante sana.
Na hayo yanafanyika sio kwa sababu ya cherehani, ni kwa sababu ndani ya nyumba ya cherehani kuna mwanamke imara anayemshauri vizuri mume wake. Ni Mama Salome, mnamuona, mpigeni, mpeni maua yake.
Yesu, asante sana.